إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunaingia katika aya nyingine ambayo haiko mbali na aya tuliyokuwa tunaizungumzia. Ni aya zimeshikana na maelezo pia ya kurubiana. Mwenyezi Mungu akisema kumweleza Mtume Muhammad na hata pia kuwaeleza wale ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Asema Mwenyezi Mungu, wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka pindi aliposema Musa kuwaambia kaumu yake, yani jamaa zake, lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Wakad ta'lamuna, na hakika ninyi mwajua, anni rasulullahi ilaykum, kuwa mimi kwenu nyinyi ni mtume. Hilo mwalijua, anni rasulullahi ilaykum. Falamma zaghu, walipogeuka kitabia, walipopenduka katika tabia zao kwa yale ambayo wao wanaonywa na wanapewa nasaha, azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu akazipendua nyoyo zao.
Waligeuka kitabia. Mwenyezi Mungu sasa akawaonyesha kuwa ni mkali wa kuadhibu. Mwageuka kitabia, hamutaki kumtii Musa, mwamuudhi. Azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu akapendua nyoyo zao. Wallah, na Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma alfasiqin, hawaongozi watu ambao ni mafasiki. Aya hii ukiangalia vizuri utakuta twazungumziwa sisi, na utaikuta inazungumzia ile ile jihadi ambayo ilikuwa imezungumziwa kule mbele. Lakini tuangalie vifungu vya maneno kwanza. Kifungu cha kwanza kilicho hapa ni neno idh. Mwenyezi Mungu asema wa idh. Neno idh yu'abbaru bihi ani zaman. Neno hili idh huabiriwa kuelezea zama, wakati, almadhi, uliopita. Tofauti kutumia idh na kutumia idha. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ametumia neno idh, wa idh, kumbuka, yani wakati uliopita. Qala Musa, aliposema Musa. Kwa hivyo azungumzia Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad akizungumzia zama za Musa, ni Musa alitangulia, ni zama zimepita. Kuwa Musa mwenyewe akiwazungumzia watu wake, lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi mimi? Na maneno haya mara nyingi yakitoka kwa Musa, alikuwa awazungumzia watu wake kwa huruma. Ndio wanavyuoni wakasema, chunguza sana ndani ya Qur'an pale mitume wanaposema ya qaum na pale mitume wanapokuja moja kwa moja kuzungumza na mitume yake. Angalia hapa Musa amesema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum, lakini utakuta mahali pengine Mwenyezi Mungu amesema wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Hakutumia ya qaum. Mahali ambapo panahitaji miamrisho na ukali wa moja kwa moja hakutumiki ya qaum, kwa sababu hii ya qaum inakuja kwa rifq, utulivu na huruma, na kuwataka watu zaidi wasikie lile, watambue sikitiko lao. Lakini mahali ambapo ameudhiwa Musa hutaipata hiyo, kama hiyo ambayo tumeisoma hivi sasa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, kwa sababu wao tayari wamemuudhi sehemu nyingi. Haangalia na hapa alipoambiwa an tadhbahu baqara, wamwambia Musa nini? Qalu atattakhiduna huzwa. Musa wewe wachezea sherehe. Musa anamwambia, mimi nawaambia, mmeniuliza mwataka kujulishwa mtu wenu aliyemuua ni nani, mmenituma kwa Mungu. Sasa mimi nawaambia ili mupate hilo. Mungu awaambia chinjeni ng'ombe. Sasa angalia, mniregeshea maneno, oh, Musa akuchezea sherehe. Sasa hapa ilikuwa tayari hakuna huo utaratibu kwamba kuna riziki tena, lakini hapa Musa anawataka watu warudi katika laini, ndio awaambia ya qaum, enyi jamaa, lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi mimi? Wa huwa nidau rifq washafaqa, ni nidaa ya huruma Na kuonea hali ya kuwasikitikia watu, kama huwa sha'nul anbiya, kama ambavyo ndivyo tabia na mienendo ya mitume. Mitume wanahurumia umma wao. Ndio sisi tuna aya ya kututhibitishia wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana upeo wa huruma kwetu sisi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika kawajia nyinyi mtume atokanaye na nyinyi, azizun alayhi ma anittum, ayachukulia umuhimu na kuyashughulikia kwa yale yanayowatia tabu, hataki yawatie tabu. Harisun alaykum, anapupa juu yenu, bilmu'minina, kwa waumini, raufu, ni mpole mtume, rahimu, ana huruma. Kwa hivyo hadha min sha'ni al-anbiya, hili ni katika tabia na mienendo ya manabii kuhurumia umma wao. Ndipo hapa Musa akatumia hili neno ya qaum. Lima tuudhunani, kifungu kingine cha maneno ni neno hili lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Neno adha katika lugha ya Kiarabu, ma yasilu ila alhayawani min adh-dharari. Na tukisema hayawani usije ukaona kuwa hayawani ni hayawani mnyama tu. Kuna hayawani natiq ambaye ni mwanadamu. Min adh-dharari, kutokana na madhara, imma fi nafsihi, imma katika nafsi yake, au jismihi, au katika mwili wake, au tatabuhi, au kile ambacho kinamfuatia yeye, kinachomfuatia yeye fi dunia, yani dunyawiya, kidunia, au ukhrawiya, au kiakhira. Kitu kinachomfikia mtu au hayawani katika maudhi kiroho au kimwili, au vile vitu vinavyomfuatia mwanadamu kimambo ya dunia au ya kiakhira, huo ni udhia. Wewe katika mwili ni udhia huo, ni mwilini hapo. Mtu akikwambia neno zito, roho itasikia dhiki, ni udhia. Au kitu ulicho nacho au habari tu uzisikie ambazo si nzuri, ni udhia. Sasa Nabii Allah Musa awaeleza watu wake, kwa nini mwaniudhi? Bila shaka mitume waliudhiwa na wanadamu. Kuna kuudhi kimakusudi na kuna kuudhi pasina kukusudia, na wanadamu wanainadi kuwaudhi wanadamu wenzao kimakusudi. Sasa hapa Musa azungumza na hawa watu wake, kwa nini mwaniudhi? Waqad ta'lamuna, na hakika nyinyi munajua, anni rasulullahi ilaykum, kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Maudhi ni mengi walioyapata mitume, Musa ikiwa ni mmoja wao aloudhiwa na watu wake. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu kwanza athibitisha kabla tujataja mambo ya Musa kuudhiwa, kuonyesha hili neno la adha, udhia, laweza mfikia mtu katika nafsi yake au katika mwili wake au katika kitu chake. Mwenyezi Mungu asema nini? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe sadaka zenu kwa kusimulia na udhia. Hujampiga mtu lakini umempa, baada ya kumpa mwambie Nenda nao angalau ionekane kwamba nawe katika mwaka umeonja halua. Au kama wale wanaotoa sadaka kuwapa watu vitu, kuwalisha, kisha uwasimamie uwaambie, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ambayo haya ni maneno ataambiwa watu kesho akhera na Mwenyezi Mungu, lakini wewe utumie kuwaambia watu hapa duniani, kulu washrabu, na waita hapa mkawapa kula, kuleni na munywe, bima aslaftum, kwa siku ambazo zimewapita, fil ayyamil khaliya, katika siku mlikuwa na njaa, ni njaa siku zote, leo angalau mtajaza matumbo. Imekuwa manno wa adha, kusimulia na udhia. Usitoe kisha ukasimulia, inaifanya sadaka yako ipotee bure. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lafika kwa maneno tu, hajakugusa mwili, lakini ile kukwambia, na pengine ndio ushakula, na wengine hawakuzoea kusemwa, akasikia mtu akwambia kimenisimama hapa kile chakula kwa maneno aliyoniambia. Imekuudhia, haikuudhia? Ni udhia. Hiyo ni moja kuonyesha udhia bila mtu ya kukugusa anaweza kukufikishia. Vile vile wa minhu, na katika maneno mengine kuonyesha ndani ya Qur'ani kwamba udhia unaweza kufikia katika mwili au kwa roho, ni pale kuthibitisha Mwenyezi Mungu aliposema wa minhum, na miongoni mwao kuna wale yuudhuna nabiyya, wanaomuudhi mtume, wayakuluna huwa udhunu, wanasema kuwa mtume yeye ni sikio, sio kwamba sikio hivi, kuwa yeye ni mtu wa kuleta habari tu. Vile vile ikaja katika aya nyingine wayasalunaka, ili ulione tena kwamba hili neno la adha, wayasalunaka anil mahidhi kul huwa adha, wanakuuliza kuhusu haidh, mambo ya haidh, sema kuwa huo ni udhia. Udhia kivipi? Tibiyan wa shar'iyya, kitiba na kisheria ni udhia. Kul huwa adha, sema ni udhia, udhia wa uchafu ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia yake au mpango wake ni kumsafisha yule mwanamke, lakini kwake yeye mwanamke huwa ni nini? Udhia. Fa'tazilu nisaa fil mahid, tukaambiwa tuwaepuke wanawake wakiwa katika ada zao za hedhi. Haya yote ni kuthibitisha neno la adha. Sasa tuje katika makusudio. Makusudio tukienda katika tafsir ya kitabu cha Tanwirul Adhan juzuu ya 4 ukurasa wa 302, wanasema wa idh qala Musa liqaumihi, sema hadha kalamun mustanif, haya ni maneno yaliyoko hapa yanaanza upya maelezo. Muqarrar au muqarrir, yenye kukariri, lima qablahu, mambo yaliyopita kabla yake, min shanaati tarki alqital, kutokana na ule ubaya wa kuacha vita. Kule wameambiwa wasiache nini? Vita. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kupigana jihad. Sasa maelezo haya ukiangalia waona azungumziwa Musa, lakini yaja katika maelezo haya haya ya jihadi kwamba ni ubaya mtu kuacha jihadi. Khutiba bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, azungumziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitariqi tarwini, kwa njia ya pambo zaidi. Ay udhkur, kumbuka ewe Muhammad, wewe na watu wako, udhkuru, kumbukeni. Kwa hivyo wa in ina maana udhkuru, Kumbukeni lihaulai almu'minina, kuwaambia hawa waumini, almutaqaidina, ambao wamekaa nyuma hawakwenda katika vita, anil qitali, wakakosa kwenda katika vita, waqta qawli linnabii libani Israil, wakati wa neno la wale walioambiwa katika Bani Israil, hina nadabahum ila alqital, wakati Mwenyezi Mungu alipofaradhia vita na yule kiongozi wao akawaambia sasa jihadi imesimama. Wakasema nini? Angalia sasa huo udhia, lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Walisema nini baada ya kuambiwa ya qaum, enyi watu, udkhulul ardha almuqaddasata allati, ingieni katika ardhi ambayo imetakaswa, yani ingieni Jerusalem, allati kataba Allahu lakum, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapitishia, amewafaradhia kwamba sasa ingieni katika ardhi hiyo. Wala tartaddu, wala musirudi nyuma, ala adbarikum, kwa kutoa migongo, fatanqalibu khasirina, mukawa ni wenye kuhasirika. Maneno ya nabii kuambia wao, wao wakawa na majawabu yao ya kuudhi. Ndipo hapa sasa ambiwa lima tuudhuna, ni kwa nini mwaniudhi? Kivipi? Utakuta falam yamtathilu, mabwana hawa hawakuitikia wala hawakutekeleza biamrihi, amri yake mtume wa Mwenyezi Mungu alipoambia kwamba ingieni katika hiyo ardhi muqaddasa. Wa asau, na wakamwasi huyo mtume wake, ashadda isyan, kumwasi palipokuwa pakubwa, haithu qalu, pindi walipomwambia nabii wao, ya Musa, ewe Musa, wewe tuambie tuingie hapa, tuambie tuingie, basi tutakwambia hivi sasa, inna fiha qauman jabbari, hapa kuna watu majabari, tutaingiaje sisi? Watu majabari, tutaka tukapambane na watu majabari? Wa inna lan nadkhulaha. Angalia kauli ya kuasi na ya kuudhi, na tukwambia hakika sisi hatutoingia katika ardhi muqaddasa, hatutaingia katika huu mji, hata yakhruju minha, mpaka hao majabari watoke wenyewe. Vita gani basi? Ni vita gani? Nyinyi mumetaka mukawe muletewe jihadi ili mukomboe mji wenu, mukaambiwa haya sasa ingieni. Nyinyi mkiingia basi ndio mshashinda, muko ndani moja kwa moja kama alivyoambia Mwenyezi Mungu. Lakini wao wakasema kuna watu majabari na sisi hatuwezi kuingia mpaka watoke wenyewe. Basi hata hamwatishi, mngepiga kelele kwanza, hey, twaja nini nini, pengine wangetishika wakatoka, lakini ati watoke tu bila ya kuona alama yoyote kwamba nyinyi mwaja. Ni adui gani anayetoka katika mahali alipovamia ikiwa haoni kurejeshewa vita, haoni kutukizwa na lile jambo, haoni kupingwa na wale ambao wamewavamia? Atakita adui. Walipokuwa hawaoni lolote na hawa wangoja watoke, wale hawakutoka. Mwisho wakaja wakamwambia Musa alayhi salam, baada ya kuwa wao wamesema mpaka watoke wenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha, wakitoka hapo fa inna dakhiluna, hakika sisi tutakuwa ni wenye kuingia. Maneno yakaendelea baina ya Nabii Allah Musa na hawa watu, ikafika mahali wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, wacha tukupe ukweli bwana, sisi tumekwambia tuingii. Sasa tutakwambia Musa, hapa tulipofika mji si ule pale, idhhab, nenda wewe Musa, wa rabbuka, na bwana wako Mola wako, faqatila, mukapigane nyote wawili, mupambane na huyo adui. Inna hauna qa'idun, sisi tuko hapa tukungojea. Ni maudhi si maudhi? Kutoka na jeshi mpaka umefika mahali pale pa kupigana, jeshi lote lazunguka, kwambia nenda wewe. Sasa haya maneno wanakumbusha ummatu Muhammad ili wasiwe mfano wa hawa waliomuudhi Musa. Habari hizi Musa kuambia ni matudhuna, ni udhia ni kama huu. Ndipo utaona Mtume Muhammad alipokuwa anashauriana na maswahaba wake katika vita vya kwanza, alikuwa azungumza na hawa, akizungumza na hawa, mpaka ikafika wakati wale Ansari wakamwambia Mtume, kaannaka turiduna, kana kwamba wewe Mtume Muhammad haya maneno yote na ushauri wote huu unaotaka, wataka usikie sauti yetu sisi watu wa Madina. Basi twakwambia Mtume, lau utaamua upige mbizi katika bahari al-Ghamadi, tutapiga mbizi na wewe, wala hakuna hata mmoja atakayebakia nyuma asipige mbizi katika hiyo bahari. Lau ukiwa ni kuvuka katika bahari kwenda upande wa pili, tutavuka na wewe sote. Ikiwa ni kuzama tuzame sote, ikiwa ni kuvuka tuvuke sote. Sisi hatusemi kama walivyosema Banu Israil kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa tukungojea. Sisi twakwambia ewe Mtume, idhhab, nenda, anta, wewe, wa rabbuka, na bwana wako, faqatila inna ma'akum, mukapigane, sisi tuko pamoja na nyinyi wawili. Muqatilun, tunapigana. Tofauti neno la Banu Israil na neno la maswahaba wa Mtume. Maswahaba wa Mtume wamwambia Mtume, nenda wewe na Mola wako ukapigane, sisi tuko pamoja na nyinyi wawili. Nuqatil, tunapigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni rai yake ya mwisho aliipata kutoka kwa maswahaba wake, akaamuru kila mmoja sasa ajiandae. Na hapo ndipo walipojiandaa masahaba kwenda kupambana katika uwanja wa Badr. Sasa Musa hali iliyomfikia ni hii. Mabwana wakamwambia, nenda ukapigane wewe peke yako, sisi tuko hapa twakungojea. Si udhia huu peke yake, maudhi yako mengi aliyofanyiwa Musa, mpaka walifikia hadi wakasema Musa hana ala za kiume. Walimvua nguo wakamwona. Lakini haya ni maneno walimwambia. Ndipo utakuta kuna aya ya Mwenyezi Mungu inayosema la takunu kalladhina adhaw Musa, nyinyi mnaoamini, nyinyi katika Ummati Muhammad, musiwe kama wale ambao walimuudhi Musa. Fabara'ahu Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamtakasa na yale waliokuwa wameyasema kuhusu Musa. Wa kana inda Allahi wajiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye huyu Musa akawa ni mja ambaye ameelekea. Walisema kuwa Musa hana ala za kiume. Mwenyezi Mungu kwa kuwa ataka kulithibitisha, yakatokea matokeo kama zilivyokuja riwaya hata ndani ya Muslim iko, kiwa siku moja Nabii Allah Musa yuwaoga, mara jiwe likatembea na ile nguo yake, na Nabii Allah Musa akawa alifuata lile jiwe ili atukue nguo yake. Ikafika mahali ikawadhihirikia Banu Israeli kuwa Musa yuko sawa. Yaani alifanya nini Mwenyezi Mungu makusudi ili kumtakasa? Sema oh, kumbe sivyo tulivyosema. Ndio maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu, fabara'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Haya maudhi ambayo walimuudhi mtume wake Musa alayhi salam. Angalia maudhi mengine, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni nyinyi Banu Israil mulipomwambia Musa alayhi salam, hatukuamini sisi, twakwambia hatukuamini, hatta nara Allaha jahara, mpaka tumuone Mungu ayana, uso kwa uso. Kazi kubwa. Watakamlazimisha Musa awaonyeshe Mungu ayana. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, ikawachukua nyinyi sa'iqa. Wanavyoni kuna wanaosema sa'iqa ni moto uliotoka mbinguni ukaja, fa aharakathum, ukawateketeza. Nyingine inakuja kuwa ni sauti iliyokuwa nzito na ikawafisha wakati ule, kwa sababu aya ukiziangalia za mbele zinaeleza kuwa thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tukawafufua, yani tukawahuisha tena baada ya kufa kwenu. Ile saaqi iliyowafikia wakawa kama vigogo, kisha wakaamka tena. Mwenyezi Mungu asema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Mwenyezi Mungu kwa haya kila wanapofanya la maudhi huwaletea njia ya kuwaonyesha kwamba hapa sivyo. Waangalie walipoambiwa na Musa, wadkhulul baba sujada, ingieni mlango huu wa ardhul muqaddasa sujada, mukiwa mumeinamisha vichwa. Waqulu hitta, na museme hitta, ambayo makusudio ya neno la hitta yani tufutie madhambi. Angalia maudhi yao. Kwanza kuingia waliingia hivi, waliambiwa wakiwa wameinamisha vichwa hivi, waingie wakiwa hivi, wakaingia hivi, kinyume na matakwa yaliyotakikana. Pili, waqulu hitta, na museme kuwa tufutie madhambi, mumuombe Mungu awafutie madhambi. Faghayyaru wabaddalu, wakabadilisha na wakapendua, wakasema hinta, tupe ngano. Kwa hivyo haya ni maudhi waliomfanyia mtume wa Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam.
Ndio aya nyingine baada ya maneno haya iliyoko katika Surat An-Nisa, aya yasema yasaluka ahlul kitab, wanakuuliza wewe ahlul kitab, an tunazzila alayhim kitaban minas samaa, uwateremshie kitabu kutoka mbinguni. Nani? Banu Israil. Maudhi yao wayaleta sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakuuliza kuwa wewe uwaletee kitabu kutoka mbinguni. Mungu ajibu mwenyewe asema faqad saalu Musa, hilo aliloliomba hata msione maajabu kwamba wanaagizia kitabu, wakione kile cha shuka kutoka mbinguni. Sio kwamba atakateremshe kitabu kwa kije tu, wakitaka kwa condition, masharti, tukione hiki cha shuka rangi gani, kiko vipi, kiko vipi, ndio tunavyokitaka. Sasa Mwenyezi Mungu asema faqad sa'alu Musa akbara min dhalika, hilo lisikutie tabu Mtume Muhammad, kwa kuwa ni jambo linalokuja litakuwa linakutia tabu na kukusumbua sana. Hao kazi yao, faqad sa'alu Musa akbara min dhalika, washamuomba Musa na kumuuliza Musa jambo lilokubwa kushinda hilo. Walimwambiaje Musa? Faqalu arina Allaha jahara, walimwambia kwa tuonyeshe Mungu wazi wazi. Walimwambia Musa tuonyeshe Mungu wazi wazi. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, ikawachukua wao sa'iqa, bidhulmihim, kwa dhulma yao. Thumma ittakhadhu al-ijla, udhia mwingine sasa. Watu wamepigwa na dafarau ya hiki kifo kwa sa'iqa. Muda si muda baada ya kuhuishwa kurejeshwa tena, mara wamekwenda kwengine wakajiwekea kijing'ombe. Yule bwana alipotengeneza ng'ombe akiwaambia watu wa Musa alayhi salam kuwa huyu ni Mungu wenu na ni Mungu wa Musa, ambapo wao wametoka watokapo kukimbia mengi katika mambo ya ushirikina, wanafunzwa na Musa tauhid. Musa alipoondoka wakawa hali ni hii. Musa alipokwenda miqat ya kukutana na Mola wake, wao wakawa na jambo kama hili, wakajiwekea kijing'ombe wakiwa wanamwabudu. Ni udhia, udhia wa kila aina. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'dihi, baada yake, min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, baada ya kujiwa na bayana. Fa'afawna an dhalik, pia hilo tukalisamehe. Wa ataina Musa sultana mubina, na tukampa Musa uwezo na utawala ulio wazi. Yani Mwenyezi Mungu akampa nguvu Musa alayhi salam kuwa awe yeye ndiye atakayeongoza zile sehemu na kuwa yeye hatoshindwa na Firaun na wengine wanaokuja. Na sultana alipopewa ile sultani yenyewe ni kule kupewa sheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaletea watu wake. Tukija tukiangalia haya anayozungumziwa Musa, je, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yako ya maudhi yamefanyiwa? Bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameudhiwa sana, ameudhiwa sana, udhia kila aina.
Na ni kawaida ya mitume na ni kawaida kila anayefanya dawa atapambana na udhia. Hili ulijue, usione kwamba utaingia katika uwanja wa dawa wewe tena iwe ati ni mteremko tu. Hamna hisabu hiyo, hamna hisabu hiyo, kwa sababu dawa mara nyingi ukizungumza ni kutaka kuwatoa watu katika shahawati duniawiya, kule kuiweka mbele dunia na mambo ambayo ya pumbao kukumbana na dunia, na nafsi za wanadamu zapenda hilo. Sasa ikiwa wewe unang'ang'ana kuwatoa watu katika jambo lile, lazima utapambana na maudhi. Usione kwamba utafanya dawa basi upate mteremko. Lazima upambane na vizingiti, na ni lazima uwe sulubu na wewe uwe mshupavu katika kufanya ile dawa, ndiyo itakuwa na mafanikio dawa kama hiyo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepambana na maudhi, lakini hebu kwanza twende katika aya ya Mwenyezi Mungu ili watu wafahamu kwamba dawa ina vizingiti na ina mazito. Mwenyezi Mungu katika sura Luqman asema, wakati Luqmani akimuhusia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, e mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ni dhulma kubwa. Yanaendelea maneno, inafika wakati amwambia wasbir ala ma asabak. Akianza kwanza waamur bil ma'ruf, e mwanangu amrisha mema, wanha anil munkar, na ukataze mabaya, wasbir ala ma asabak. Ona, amrisha mema, ukataze mabaya na usubiri yatakayokupata. Ndio yale sasa Musa kataka kuuawa na Firauna, kina Zakaria wakauawa, Yahya akauawa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefuhiwa sana, kapigwa mawe, katiwa kitanzi, kaekewa uchafu juu ya mgongo na kupigwa. Yote haya ni maudhi. Lao hangelikuwa ni msubirifu, mwenye kusubiri, hangekuwa ni mwenye kufaulu katika dawa yake. Uqba bin Abi Mu'ayt akaja na kitanzi, kuchukua nguo akamtia kitanzi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataka kumuua. Bwana huyu huyu Uqba bin Abi Mu'ayt ndiye yule alobeba sana jazura, tumbo la ngamia chafu, na Mtume amesujudu, akaja akambandika hapa shingoni, ikawa uzito kuinua kichwa mpaka ukaja ukaondolewa uchafu ule. Ni udhia si udhia? Wewe uko katika ibada, mtu aje akuchafue tu, utasikia udhia usikii? Na je, kubandikwa kitu ambacho kitakuzuia hata kuifanya ile ibada huwezi tena? Hakuna atakayeudhia, lakini mitume walifanyiwa. Basi na wewe dai utafanyiwa. Wewe angalia tu, ikiwa mvango yako nyeupe, waingia katika gari matatu au gari nyingine yoyote, mara mwenzako enda kukaa nayo babuni, amevaa ovaroli lote lijaa grisi, wewe utakwenda kukaa pale ikiwa katika matatu? Huwezi, utashuka, kwa sababu uchafu ni udhia. Je, sasa hili la kupigwa? Ndipo ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapigwa Safari nyingine akapigwa yeye pamoja na Abu Bakr. Nyingine ni hizo za kufunikwa, kubandikwa matumbo, na nyingine ni yale ya kutukanwa na kutemewa mate. Wakaudhiwa mpaka ikafika hadi Mtume akainua mikono akawataja kwa majina wale ambao walikuwa ndio viongozi wa kumuudhi. Na taban baadaye dua ya Mtume ilionyesha kuwa imekubaliwa, wakati utawapata wengine wakafa kwa maradhi maovu maovu, mfano wa Abu Lahab. Ugonjwa aliokufa nao si ugonjwa wa kawaida, au kuwa kitandani na huko katika nyama. Alipokufa hakuweza kubebeka, ikabidi litimbwe shimo karibu, kisha watu watukue magongo wasukume kama wanavyosukuma taka, mpaka akaangukia katika shimo. Baadaye hakuna aliyeshika shepe kumimina mchanga ya shimo lile, watu walitukua mawe wakayarushia katika lile kaburi, lile shimo. Dua Musa kuonyesha kwamba la kumuudhi mtume ni jambo zito sana. Haya ndiyo yaliyotokea. Wengine ni kina Abi Lahab, Abi Jahl waliouawa katika vita, tena kiudhalilifu. Kwa hivyo watu wasijaribu kuwaiga Banu Israili, kwa sababu hayo waliyoyafanya na wengine wanaosimamia vile vile tayari wanatembea na laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona wao kwa kuwa tabia zao kuwaudhi mitume huyafanya makusudi kutufanyia na sisi, kwa kujua kwamba sisi akitajwa mtume vibaya basi lazima tutachemka. Ndio pale mara tasikia mtu anchora kibonzo ati ameandika Muhammad, au mtu kiatu kisha amekiandika Muhammad, au kitu kingine kisichokuwa na maana akaandika jina la Muhammad, au mtu ataje story au hali mbovu ambandike Mtume Muhammad, akijua wazi kwamba wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watachemka. Kwa hivyo wanatumia udhia, hata kuwaudhi basi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko ni kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumuudhi mtume yote ni kuwaudhi mitume wengine. Sasa maneno haya tunayoambiwa, lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi mimi? Wakad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na mumejua kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Ni haya maneno uwezaje wewe mfuasi wa mtume kisha umwambie mtume kuwa mimi sikuamini au sitokuamini mpaka kwa masharti haya? Ndio hapa awaambia nyinyi mwajua, kwa sababu Mungu amenituma na amenipa miujiza tofauti. Musa miujiza yake ya mkono, miujiza yake ya fimbo na mengineyo yatosha kuwafanya watu waamini, lakini kwa kuwa si watu wenye imani ya kisawasawa na kuamua kumuudhi, ndio wakamwambia lan nu'mina laka, hatutokuamini. Hata wakatumia harfu wa ghaya, yani ila mpaka tumuone Mungu waziwazi. Sasa hapa ni ombi la kufanya kuonyesha kwamba hawataki, sio kwamba watu wakifanyiwa litakuwa hawataki. Kisha utaombaje ombi ambalo mustahil?
Haiwezekani. Ni kama mfano mtu anakuja kuposa kwako, mwambie niko tayari kukuozesha binti yangu, lakini uniangulie nyota moja uniletee. Mtu anakuja kuposa, mwambie akuletee nyota. Ni jambo mustahili, haliwezekani. Afanyeje atakayepata nyota? Atumie chombo gani kwenda kuichukua hiyo nyota akuletee? Hata akikuletea, unapo mahali pa kuiweka. Wewe iliona ile nyota ni kama shilingi utaitia mfukoni. Hiyo ardhi unayoishi haiwi sawa na hiyo nyota ukubwa wake. Sasa umwambia kwa mtu, ikiwa kweli nataka binti yangu wewe, basi niletee ile nyota. Hapo tayari kwamba humtaki yule bwana, tayari kuonyesha kwamba humtaki. Sasa na hawa walikuwa tayari hawataki kuamini, kumwambia arina Allaha jahra, yeye Musa mwenyewe hakuweza kumuona, kisha mtakuwa nyinyi au macho yenu yana nguvu gani ya kumwangalia Mwenyezi Mungu? La. Sasa maneno haya waliyoyasema ni maneno ambayo ya kumuonyesha kuwa hatutaki kuamini tu, kwa sababu Musa alipomwambia Mungu arini andhuru ilaik, Mungu alimwambia moja kwa moja lan tarani, hutaniona mimi, walakin indhur ila aljabal, angalia hapo katika jabali, fa in istaqarra makana, ikiwa kweli yaweza tulia macho yako kuangalia yale utakayoyaona hapo katika jabali, fasawfa tarani, utaniona mimi. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, alipotukuka, yani Mwenyezi Mungu alipoleta ule uwezo wake kuonyesha azma yake katika ile jabali, nuru ilipokuja na kuonyesha jabali linavyoonyesha kumtambua Mwenyezi Mungu, Musa mwenyewe kaanguka. Fakharra Musa sa'iqa, kaanguka, fahamu wazi, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani. Utawezaje kumwangalia Mwenyezi Mungu ambapo hadithi ya Mtume inasema hijabuhu nur, pazia yake Mwenyezi Mungu ni nuru. Lau kashafahu, lau angeliondoa, akaamua iondoe hivi sasa, basi sisi nyuso zetu zote zitapotea, haya macho yote yatapofuka, hayawezi kuvumilia ile nuru ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo sasa hili walilolitaka wakaambiwa ni jambo mustahili, hawataki kumwamini Musa, na wao wakijua kuwa Musa mwenyewe hakuweza kumwona, wao watawezapi? Lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Hawakutaka kuamini, walitaka kumuudhi Musa, wakamuudhi kwa maudhi mengi na maneno mengi na upotevu mwingi, na ikaja sasa wakawa wataka kumuudhi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamemfanyia mengi, mpaka kuna wakati wakayakanusha mambo ndani ya Taurati, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana katika Myahudi, hapo ulipoweka kidole hebu uondoshe. Na akaondosha. Mtume akamwambia, haya, si hapo, kwa nini ulikuwa umeweka kidole wakanusha utume wangu kwa mimi ni mtume? Hapo mbona umewekelea kidole? Kwa hivyo tujue ya kuwa sisi hatupasi kuwaudhi mitume wa Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa Banu Israili. Sasa hii aya inazungumza hapa haiwazungumzii wao, inatuzungumzia sisi. Tusimuudhi mtume katika kutuita katika jihadi kama wale walivyomuudhi walivyoitwa katika jihadi.
Tusimuudhi Mtume kwa kumwambia maneno ambayo hayamo, maneno ambayo yatamtia unyonge Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya matusi kama haya walomwambia kuwa Musa hana ala za kiume. Hivi ndivyo tunavyotakana tuishi, tuielewe Qur'ani na uzito wake. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Walipopenduka Mwenyezi Mungu akazipendua nyoyo zao. Walipinduka kitabia tu, Mwenyezi Mungu akawapendua nyoyo zao, wakawa hawana cha imani tena. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu haongozi watu waliokuwa mafasiki. Kwa hivyo hawa wamebainishwa kuwa wao mafasiki, na sisi tukifanya kama walivyofanya hawa, aya itatupeleka pale pale kuwa na sisi tumekuwa mafasiki. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni kusikia mema na kufuata, na atujalie ni wenye kuheshimu sheria za Mwenyezi Mungu na mambo aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna swali, natoa nafasi.